Tukiwa tunaelekea mwishoni mwa mwaka 2020, kumekuwa na desturi na watu wengi kutoa ambayo yanakuwa yamewakaa moyoni au wamekuwa wakiyavumilia au mambo yote ambayo yametokea kwa mwaka mwishoni mwa mwaka, ni mara nyingi watu wengi wanapenda kutoa ya moyoni, na hii imetokea hata kwa bilionea na mwekezaji wa klabu ya Simba, bilionea Mohamed Dewji almaarufu kama Mo, ambapo amesema kwa mwaka 2021 hatawavumilia wale wote wanaotumia lugha za matusi na kumvunjia heshima. Ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba azimio langu kwa mwaka ujao humu mtandaoni ni kutowavumilia wale wenye lugha za matusi na kunivunjia heshima mimi binafsi. Nitalazimika japo kwa shingo upande na moyo mzito kuwa block, kuripoti na ikibidi kuchukua hatua za kisheria. Naamini kutumia lugha ya matusi na kudhalilishana dhidi ya mtu katika hadhara si ustaarabu wetu wa Tanzania na si maadili ya dini zetu na si ungwana pia. Sote tuna maisha nje ya mtandao, wengi wetu ni wazazi, tunao pia wazazi, wategemezi na watu wengine muhimu kwetu ambao tunawaheshimu, wanatuheshimu na wana matarajio juu yetu. Haipendezi kuwakwaza na kuwaumiza au wanaotuthamini na kutuheshimu kwa figisu za maisha yetu ya mtandaoni. Nachukua fursa hii kuwaomba radhi wale wote niliowakwaza mtandaoni katika mwaka huu unaoishia, nami nimesamehe wale wote ambao walinikwaza kwa namna moja ama nyingine. Na wewe kama wewe kiupande wako, tunatambua tuko mwishoni mwa mwaka, kipi au yapi ni mambo ambayo usingependa watu wakufanyie tunapokuwa tukielekea mwaka 2021? Unaweza ukaweka mawazo yako kupitia upande wa comment pale, lakini pia usisahau kusubscribe, like na kucomment.